Wanaingia sasa best lady na best man. Wanaingia kuangalia hali ya ukumbi. Twende kazi. Best lady kwa raha zao wenyewe wakuwa wamependeza kweli kweli. Best man kweli kwa raha zao wenyewe. Binti ana nguo ya cream. Baba ana nguo ya damu ya mzee, kikoni na tai nyekundu, wamependeza kweli kweli, wako vizuri. Wazazi vigelegele. Sawa kabisa. Lakini kiukweli imependeza sana. Imependeza sana jamani. Sana sana. Hongereni kwa kweli, mko vizuri. Ni muda mzuri ambao tunakwenda kuwaleta sasa Mr. and Mrs. Pius. Kama watakuwa tayari, tafadhali nipate taarifa. Mr. and Mrs. P, kama wako tayari, naomba nipewe taarifa. Kama wako tayari, tuwalete Mr. and Mrs. Pius. Naambiwa tayari DJ, walete sasa Mr. and Mrs. Pius. Sasa ni kwamba tukae hivi hivi ili umusi ni leo. Haya. Jamani, vigelegele kwao, vigelegele.
Bwana harusi bila mama. Lakini pia mama
Umekataa?
kwa kweli madam uko vizuri. Anawakabidhi. Niombe sasa Mr. and Mrs. P mgeukiane vizuri afu tabasamu na kumwaga. Mko vizuri. Tabasamu lenu ni la muhimu sana jamani. Sasa msinune, usinune. Tukaa kipande kimoja, bwana harusi na bi harusi kwa kipande kimoja. Itakaa vizuri. Kabidhi basi jamani, kipande nakaa vizuri. Kwa kweli naye Mr. P na wewe. Sawa. Sawa. Taratibu tu ndugu yangu na lakini msikasirikiane basi jamani. Tabasamu la kumwaga hilo hapo. Unaamrisha kila ongea maneno mawili matatu napendeza. Haya, 1 2 3. Namna hiyo inapendeza sana, safi. Vigelegele. Chezea mtoto wa nini wewe? Goti mpaka chini, wala hata kufundishwa najua. Niombe sasa best lady na best man pia. Nashika kipande kimoja na mwingine pia atoe kipande kingine. Inakaa vizuri.
Nguo alizovaa na rangi
Hawa ni watu wa miaka mingi tu, wala haina shida. Wanakumbushia tu enzi zile za mwalimu. Hai. Hai. Safi sana. Jamani, bado nakupenda sana my dear. Nasikia vizuri tena kulisha keki leo. Sawa. Mwanaume anasema kabisa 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 kabisa. Safi sana. Madam anasema yani safi kabisa, nitazidi kukupenda sana. Niombe sasa madam wachukue keki moja wapelekee wazazi wa bwana harusi. Sana endelea kuta Mr. P. Nasikia ni nyepesi sana kwangu. Mtakwenda pia kwa wazazi. Sawa. Kuwapeleka. Ehe. Tunaomba wazazi tafadhali simama mpokee keki kutoka kwa mtoto wenu. Safi kabisa namna hiyo. Inapendeza. Wazazi wanasema urakoze. Asante sana. Madam pia moja pia bwana harusi. Chukua keki moja nzuri. Ya, niombe bwana harusi tafadhali pamoja na best man wako. Pokea keki moja apelekea wazazi. Sana. Walio kapendeza sana. Wazazi tafadhali msimame. Pokea keki kutoka kwa watoto wenu, inakaa vizuri, inapendeza. Twende.
Nzuri sana. Karibu sana.
Nakushukuru Mungu wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mbinguni, Mungu wa mbinguni. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa yote yaliyofanyika.
Safi.
Nasema asante Baba. Halafu jambo la pili, napenda kuwashukuru wote waliochangia kwa hali na mali na kufanikisha hili zoezi, na watoto wetu ambao wameweka mkataba wa kuishi pamoja. Na washukuru sana waliochangia kwa hali na mali, vikundi vyote mbalimbali, kuanzia vikundi wale waliochangia upande wa bwana harusi ambaye ni Kitunda, na upande wa bibi harusi hayati Lucas Komba. Nasema asanteni wote kwa mambo mliyoyafanya. Jambo la tatu, sina la kuwapa usia nyinyi. Wale baba zetu wa kiroho wamekwisha wapa mafundisho mengi, mmemeza. Sasa mtakalolifanya, enendeni muishi katika neno la Bwana.
Amen. Vigelegele jamani.
Neno la Bwana ni taa ya maisha yetu.
Na mwanga wa njia yetu.
Mnataka niimbe kidogo?
Oh, baba tulishaimba na kushukuru.
Neno la Mungu ni taa, ni taa ya kutuongoza.
Neno la Mungu taa ya kutuongoza. Jamani, vigelegele kwa baba. Huyu baba ni mwimbaji sana, sio huyu. Inaonekana huyu ni kwaya master huyu. Sasa lakini pia si najua mmeshaongea naye sana maneno mengi sana mtoto wenu, lakini mtu ambaye ana neno kumshukuru Mungu, kuna neno tu la shukrani. Ni nafasi yako pia nimkaribishe. Karibu sana aliyeandaliwa kwa neno la shukrani usiku wa leo. Karibu. Anakuja hapo. Mjomba. Mjomba. Amependeza sana. Mjomba amependeza. Amekufananisha na nani? Na mwenyekiti wa kamati. Hapo anafanana mwenyekiti wa kamati ya sherehe hii. Mpole mpole. Yaani ni pole pole tu, lakini kwa tusikie na yeye maneno yake. Karibu sana anko. Karibu sana.
Asante MC.
Amen.
Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Tumaini letu. Milele amina.
Mbarikiwe sana.
Amen.
Mimi sina mengi ya kuongea, niseme tu kwa niaba ya familia ya marehemu Mzee Sixmund Lucas Komba, tunapenda kuwashukuru watoto hawa kwa kila jambo jema ambalo wamelileta mbele yetu. Hakuna cha ziada, bali ni kuyaishi maneno yale aliyozungumza paroko asubuhi wakati mnaadhimisha ile misa ya ndoa. Hayo ni ya msingi sana, na mkiyaishi maneno hayo yale aliyosema paroko, maana yake kwamba familia yenu, maisha yenu yatakuwa ya amani na upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tuwatakieni tu kila la heri huko katika maisha yenu ya kila siku, kumcha Mungu na kuwa na Amani iliyo thabiti. Hilo litakuwa ndio nguzo kubwa katika maisha yenu, na maisha yenu yatakuwa mazuri, yenye amani na upendo. Asante sana MC. Nashukuru sana.
Jamani, makofi mengi kwa ajili ya kila mmoja. Wote huku tunagonga pamoja za juu juu namna hii itapendeza sana. Alafu wakinyweshana, kama una mke wako mnyweshe, kwani shida iko wapi? Unamnywesha kwa kukumbushana zile enzi za mwalimu. 1 2 3, gonga cheers. Namna hiyo, yes. Namna hiyo, yes. Gonga na jirani yako, gonga na mwingine ambaye namna hii. Gonga naye yule kule namna hii, inapendeza, inapendeza sana. Safi kabisa namna hii. Safi sana. Sana ndugu yangu, nakupenda kweli kweli, nitaendelea kukupenda. Tena namna hii inapendeza sana. Niombe wazazi wa Pius, tafadhali naomba mje sasa. Watakia
Kwa hiyo narudi kukaa.
safi sana.
Waite